Haya, tuanze na timu ya taifa Harambee Stars ambako kikosi hicho kiliweza kuabiri ndege kuelekea kule Ivory Coast na kitaanza mechi yao ya kufuzu kombe la dunia 2026 ugenini Alhamisi Machi 20 dhidi ya Gambia ugani Stade Alassane Ouattara nchini Ivory Coast, kabla tu ya kurejea nchini kualika Gabon mnamo Jumapili Machi 23 ugani Nyayo kuanzia saa 10 jioni. Harambee Stars inakamata nafasi ya 4 katika kundi F baada ya kujikusanyia alama 5 kufuatia ushindi mmoja dhidi ya Ushelisheli, sare 2 dhidi ya Burundi na Ivory Coast, na wanaoongoza basi kundi hilo kwa alama 10 ni hao hao wana Ivory Coast. Hao wana Harambee Starlets watakuwa wanasaka ushindi wa kwanza wakati Benni McCarthy ameweza kuchukua kibarua, na hii basi itaweza kumpa jukwaa bora la kuweza kujua hasa wachezaji wepi ambao watakuwa wanawatumia katika mechi ijayo ya kufuzu pia kombe la dunia dhidi ya Gabon na pia michuano ya dimba la CHAN sawia, pia na upande mwingine kombe la barani Afrika AFCON ambalo litakuwa linaandaliwa humu nchini, nchi jirani ya Uganda na kule Tanzania 2027. Tuachane na timu hiyo ya taifa ya Harambee Stars na kila laheri kwa wanapotuwakilisha kule Ivory Coast. Tuangazie hasa mbio za magari. Makala ya 2025 ya mbio za magari ya WRC itakuwa inaanza tarehe 20 hadi tarehe 23.